Popote ulipo, nikukaribishe sana kwenye kikombe cha gahawa. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye kikombe cha gahawa kwenda kuyajua mengi zaidi ambayo tunatamani kuyajua. Kumbuka kwamba kikombe cha gahawa lengo ni kwenda kujifunza historia za kweli kabisa za maisha ya baadhi ya vijana wenzetu, yale ambayo wamepitia. Moja kwa moja tunapata funzo kupitia historia ya maisha yao. Leo niko na Justa. Atatuambia anaitwa Justa nani, ni mwenyeji wa wapi na kwa nini tumekaa naye kwenye kikombe cha gahawa. Basi nikukaribishe sana. Lengo si kumhukumu yeyote utakayemsikia hapa, bali ni kujifunza kupitia historia ya Justa. Nina hakika kuna mengi ambayo tutayajua siku hii ya leo. Mimi naitwa Morris Kembo, ukipenda niite Morryk88. Story hii inapatikana YouTube pia, andika Morryk88, MORRYK 88. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu moja kwa moja pindi tunapozi upload pale mjini YouTube. Karibu sana Justa, mambo mzima kabisa?
Poa. Mzima. Ndiyo.
Justa bwana huyo.
Ndiyo.
Unaitwa Justa nani?
Justa Hashim.
Justa Hashim. Wewe mwenyeji wa wapi bwana?
Karagwe.
Karagwe. Justa Hashim, kama kuna majina mawili ya dini mbili tofauti hapa, imekuwaje?
Ndiyo, ni majina mawili tofauti kwa sababu babangu ni Muislamu na mimi pia nilikuwa Muislamu, lakini nilikuja kubadili dini.
Okay, ulibadili dini ukawa Mkristo.
Ndiyo.
Okay, sawa. Sasa tuanzie hapo kwenye baba yako ni Muislamu. Wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Mimi ni mtoto wa kwanza kwa mama yangu, lakini kwa baba ilikuwa upinzani mkubwa. Kuna mwingine ambao mimi namchukua kama mdogo wangu, lakini yeye walibishana wakasema kwamba mimi ni wa pili, yeye ni wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo sasa hapo sina uhakika mimi ni wa kwanza kwa huyo baba au mimi ni wa pili au si mtoto wake kabisa.
Kwa nini? Kwani baba hakukwambia kwamba yule alizaliwa tarehe ngapi ya mwezi wa ngapi?
Hapana, unajua ukiwa hupendi kwenye familia hata kukuambia kwamba wewe ni wangapi inakuwa ngumu
Wewe hupendwi?
sana. Yaani hata hapa wanatamani hata ningekuwa nishakufa, sema Mungu tu.
Tuanzie hapo. Lini ulianza kujitambua kama wanakuchukia? Umezaliwaje? Umelelewaje katika familia yenu na ni nini kimetokea? Tuanzie hapo mpaka unasema hupendwi.
Mimi nilizaliwa nilikuwa na mamangu. Nilikuwa mdogo sana nakumbuka ni kitu hicho, nilikuwa mdogo, nilitoka Uganda. Nilivyotoka Uganda, mama waligombana kitu kama na ile familia ambayo tulikuwa tunaishi nayo. Wakagombana, yeye akabidi arudi. Sasa akabidi aje arudi kwa hii familia ambayo nimekuwa nayo mimi.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Kitu nilikuwa kama miaka 4, yani ni kama kumbukumbu ninayoivuta nilikuwa kama miaka 4 hivi.
Miaka 4. Kwa hiyo wewe ulizaliwa Uganda.
Ndio.
Okay, na baba yako ni Mganda.
Ndio.
Okay.
Sasa tulivyokuja mimi na mamangu, akawa amenileta kwenye ile familia. Lakini kabla nilikuwa nimeshaletwa inavyosemekana nilivyokuja kuambiwa na bibi, alikuwa mama amekuwa ameshanileta kwenye ile familia kwa sababu aliondoka na mimba. Aliondoka na mimba, alivyorudi akaja na mimba. Akamwambia yule mwanaume nina mimba yako. Yule baba akabidi akubali, aseme una mimba yangu ndio, akabidi akubali. Kwa hiyo hadi anarudi tena Uganda, ina maana ndo akaenda kujifungua. Alivyojifungua mimi nikakataliwa, nikabidi nirudi naye kwenye ile familia. Akamwambia nimewaletea mtoto wenu. Akanileta pale nikaa naishi na bibi. Akaja kuniacha.
Bibi mzaa baba ambako ni Tanzania sasa.
Yeah. Ndio.
Okay, kwa hiyo kumbe ujauzito wako mama aliupata Tanzania, akaenda nao Uganda. Baada ya kwenda Uganda, yule wa Uganda aliyekuwa anaishi naye kule alikuwa ameolewa.
Hapana, yani inavyosemekana mimba alitoka nayo Uganda. Alivyokuja huku sasa kana date na yule katika mimba ikiwa hajakuwa. Kudate na yule yule akamwambiaje? Akamwambia kwamba na mimba yako.
Kwa mama akamwambia huyu Mtanzania kwamba nina mimba yako, lakini mimba ilikuwa ya yule wa Uganda.
Ndio.
Okay.
Sasa tulivyokuja hivyo akaniacha nikiwa na miaka 2. Ilivyosemekana nimeachwa na miaka 2 na yule bibi.
Wewe umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa 2002.
2002.
Sasa hivi na miaka 19. Ndio.
Okay,
Aya, sasa nilivyoachwa nikiwa na miaka 2 nikawa naishi na yule bibi.
Tumeishi, nimekaa hadi sasa hapo nikaanza kujitambua, nilipoanza kujitambua. Kikweli nimekuwa na maisha magumu sana na yule bibi yangu. Tulikuwa tukienda kulima kwa watu, tunapewa ndizi 4. Yaani kuanzia asubuhi hadi jioni tunalimia ndizi 4. Kwa hiyo tunapewa ndizi zile 4, tunapeleka nyumbani, tunakula 2 asubuhi. Sasa bibi kwa kuwa na huruma na mimi, ananiambia we kula 2, yeye anakula 1. Au anaweza asile kabisa nihurumie mimi, aache kula yeye.
Bibi mzanani huyo?
Mza baba. Kwa hiyo ikawa ni maisha magumu, afu tukiwa tunaenda kwa mfano kulima kwenye mashamba ya watu, tunaokota yale magodoro yale ambayo yametupwa, yamechakaa, yani vile vilivyoungana ungana vile vidogo vidogo, tunakuja tunaweka kwenye nyumba yetu chini, tunatandika, tunalala mimi na bibi yangu. Asubuhi ndio hivyo tunaenda kwenye mashamba ya watu. Sasa huyo bibi ambaye tulikuwa tunamlimia anakuta akipika vyakula vya siku 3 siku 4, anakuja anamuita, yani anavirundika vyote, siku moja anakuja anavichemsha afu ananiita ananiambia mjukuu wangu njoo ule. Kwa hiyo inabidi naenda nakula vile vile vimeharibika hivyo hivyo. Bibi ananiambia kwa nini unaenda kula kwenye majumba ya watu? Namueleza bibi. Akawa ananipiga marufuku, sitaki nikuone kwa watu. Basi tulikuwa tumeishi mimi na bibi na babu hivyo hivyo, tulikuwa wawili. Mimi na babu aliondoka kwa sababu alipata ajali ya mguu, alichomwa na mti, kwa hiyo akawa amepelekwa hospitali. Sisi tulikuwa tumebaki mimi na bibi yangu. Tumekuwa katika hayo maisha ya tabu. Sasa huyo baba yangu akaja kuwa na mwanamke. Huyo mwanamke alikuwa amezaa naye mtoto mmoja. Kadogo tu kamekuja nyumbani. Kwa hiyo mimi ndo nikawa inabidi wakaenda kulima kwenye mashamba ya watu. Mimi ndo nabidi sasa nimbebe yule mtoto. Nikae naye mimi. Hivyo tumeenda mimi na bibi na huyo mtoto hivyo, wakaenda kulima kwenye majumba ya watu na sisi tumo. Sisi tunatafuta tena kula, kwa hiyo inabidi twende. Hivyo tumekaa kitu yani kama nimefikisha kama miaka 5 yani hivi, yani naanza kujitambua sasa kidogo kidogo. Bibi yule mwanamke yule akaja kufukuzwa na baba. Bibi naye akaja kushikwa homa kali sana, yani kali. Akabidi apelekwe kwa shangazi yangu. Kwanza kabla hajapelekwa kwa shangazi, mimi nilipelekwa kwa shangazi, nikaishi na shangazi yangu. Huyo alikuwa mjini, kwa hiyo nikabidi niende mimi kwa namsaidia saidia. Watoto wengi yani tulijikusanya, ni wa baba mdogo, wa mjomba, yani wote wanaenda moja moja, kwa hiyo ukakuta tumekuwa familia kubwa. Siku moja pia akaja kuletwa mtu mwingine, mdada tu ambao nilikuwa namheshimu mimi kama dada yangu. Alikuja kuokotwa tu, hajulikani, yani wamemkuta amekaa, ameulizwa ametoka sehemu fulani, akaja pale ndo akamleta. Tumekaa bibi, sasa ndo bibi akaja kuugua sana, akabidi aletwe pale tuishi naye. Tumekaa, wakaniambia mimi niondoke pale niende kwa baba mdogo wangu mwingine. Nikaenda nikakaa. Nimekaa muda kidogo, nikashangaa baba siku anakuja usiku, afa alikuwa amelewa. Akaniambia, Justa, tuondoke nyumbani. Tuondoke nyumbani? Afu mimi nilikuwa kule nilikuwa napata amani kidogo. Kwa hiyo akawa amenipeleka, akasema, akanidanganya, kuna mtoto wa mama mdogo wangu akanidanganya, Regina amekuja tuondoke nyumbani. Nikamwambia haya, nikabidi sasa niondoke. Nafika nyumbani jamani. Nililia kwanza, nikakuta nyumba peke yake, hamna mtu, babu hayupo. Nikamwambia sasa, nikashinda hata kumfuata maana ndo kashaondoka kaniacha mimi, yeye kaenda nyumbani kwake, mimi kaniambia niondoke, Regina yupo nyumbani ananisubiri. Nikabidi niende sasa nyumbani, nikakaa mwenyewe, afu tulikuwa sisi tuko karibu na poli, kwa hiyo unakuta hata wanyama nawaona kabisa wanatoka huko. Lakini inabidi sasa nivumilie, nitafanyaje? Nakaa nje, ikifika saa 12 narudi ndani mwenyewe, nakaa hivyo hivyo, nafunga mlango kwa uoga mzito, yani nalala. Namsubiri hadi babu saa 8 saa 9 ndo namuona babu yangu anaingia ndani. Amenibebea pombe ya kienyeji. Ananiamsha, mjukuu wangu amka unywe. Na mimi naenda nakunywa. Alafu kuanzia asubuhi sijala. Sijaweka chochote mdomoni.
Wakati huo na umri gani?
Wakati huo yani nilikuwa kama nahisi yani kama miaka 5 4.
Na ulikuwa huendi shule?
Nilikuwa siendi shule. Kwa hiyo unakuta ananiletea pombe inabidi ninywe. Sasa Asubuhi siku hiyo tumekaa, nikamwambia baba, mbona umenidanganya? Akaniambia mimi sijataka ukae kule, njoo ukae huku. Nikamwambia sawa. Akaniambia lakini mjomba wako anakuja, utakaa naye. Nikamwambia sawa. Tulikuwa tukipika uji hauna sukari. Sasa na huyo tulivyo, kwanza kabla hajaletwa mtoto tukaka mimi mwenyewe ugali tunapika uji bila sukari. Na huo uji tunaweka kwenye chupa, unakaa kama siku, yani hata 4, yani nakuwa nakunywa kila siku kikombe kimoja, asubuhi kimoja, mchana kimoja, yani hadi uishi. Ina maana hata ukiharibika yani mimi naendelea kunywa kwa sababu sina kitu ambacho nitasema ninywe, labda nifanyeje, ndo chakula changu. Kesho yani hivyo nikaa naenda. Sasa akabidi amlete tena na huyo mtoto ambaye mamake kamfukuza na kenye kadogo kama miaka 3, akanileta akaniachia hapo. Da, nikajiuza nikasema Mungu wangu. Alivyoletwa sasa tunasongewa ugali leo. Huo ugali afu wa dona unasongewa, mnaachiwa hapo. Ugali na chumvi. Ugali na chumvi hivyo mnakula ugali na chumvi kila siku hadi mpaka huo ugali uishi. Ndio mnaletewa mnapikiwa tena. Alafu baba alivyo anakuja na kuuliza, leo kuna nini? Wakati mwenyewe ndo kaacha amepika huo ugali na chumvi. Anakuja na kuuliza leo mmepika nini? Namwambia baba kuna ugali na chumvi tu mle ndani. Chumvi yenyewe nimeenda kuomba kwa watu. Alafu hapo hapo babangu alikuwa na duka kubwa tu, ana ng'ombe wa kutosha tu. Na ndugu zao walikuwa wametuzunguka wana hela. Kwa hiyo lakini nikaa najikuta ni yaani nashindwa hata kujifikiria mwenyewe. Sasa kwa kuwa bado niko mdogo, nikisema hata niende kwa watu nikalime, hiyo akili hata sina. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi hivyo mimi na yule mdogo wangu kwa kula uji peke yake na ugali hivyo, yani tulivyokuwa tunaishi maisha hayo. Sasa yule mtoto akaja akamchukua akaenda kukaa naye. Akaja
Wewe ukabaki na nani?
peke yangu na babu. Akaja kuja huyo mjomba wangu niliokuwa naishi naye. Sasa ndo nikaanza kuishi, tukaanza kuishi tuseme watatu na babu na huyo. Tulivyoanza kuishi naye, siku moja kabla hapo bibi yangu hajaja, nimeanza kuishi na mjomba wangu. Mjomba kule nyumbani kuna miti fulani huwa ina miba miba hivi, ina miba miba. Kwa ile miti na anaweza akaichukua akanipiga kuanzia asubuhi nikalia mpaka usiku na nisiwe chochote nilale.
Kwa nini alikuwa anakupiga?
Sikujua kwa nini alikuwa akinipiga sana. Kiukweli alikuwa ananipiga mpaka amani nakosa, nikimuona tu hivi nakimbia. Yaani hadi yani muona kuona yani muda wote unabaki yani umesimama hivi. Yaani nikimuona tu ni kipigo kipigo kunipeleka kwenye kuni huko kwenye hayo, yani kuna vile chatu zile huko anaponipeleka kwenye mapoli. Ananiambia twende au ananipeleka huko afu ananiacha kwenye kuchanja kuni. Ananiacha peke yangu. Nikirudi ni ananipiga kipigo. Yaani nilikuwa ananipiga hadi najiona kabisa na mwili na vitobotobo vya miba ile, yani hadi naingia hadi ndani. Kiukweli nilikuwa napigwa na kula siri, napigwa yani kilichokuwa kimetokea kwangu ni tumbo tu, yani nimebaki yani kama vile naumwa tapiamlo kabisa.
Ulikuwa umevimba tumbo.
Nimevimba yani ukija pale yani utasema ni mtoto, yani sijui ni mtoto anayeumwa ugonjwa, kuna ugonjwa mmoja watu tunaoita kashako nyumbani. Sasa ndio huo, yani mashavu yamevimba afu na tumbo. Alikuwa ananinyanyasa.
Huyo mjomba.
Alikuwa ananinyanyasa.
Ulikuwa humwambii baba kwamba mjomba ananinyanyasa sana?
Hapana.
Kwa nini ulikuwa humwambii baba?
Kwa sababu babangu mwenyewe alikuwa aji nyumbani. Alikuwa aji nyumbani. Babu mwenyewe alikuwa ajui hali yangu wala ajui naishije. Kwa hiyo nikaa naishi hivyo. Sasa akaa ameondoka. Aliitwa nyumbani kwao. Nikaendelea tena kukaa peke yangu. Maisha akawa magumu. Sasa tena alivyoondoka tena akarudi. Ndo nikasema Mungu mimi nakufa hapa. Hivyo akawa ananipiga yani kipigo. Sasa yule mtoto naye baba mwenyewe kamshindwa. Kabidi tena nirudishie mzigo mimi. Nikae mimi ndo najua huo uji wetu. Yani kila siku ni uji. Uji, ugali, hivyo yani kila siku. Sasa bibi akaisikia hiyo taarifa. Mjukuu wako anateseka ni hatari.
Kiukweli akasema leo leo naondoka. Siku hiyo nampeleka sasa, tunabidi tukakae kwa baba na akasema shusha huyo mtoto tuondoke nyumbani, shusha. Nikamshusha huyo mtoto nikaondoka nyumbani. Tukarudi na bibi, nikakaa na bibi, bibi akaniambia mjukuu wangu umeteseka. Nikamwambia hamna bibi, kawaida. Akaniambia sawa. Sasa tulivyoendelea kukaa hivyo, nikaa nakaa na bibi na ba mdogo. Sasa kuna ba mdogo zangu pia na shangazi yangu akaja. Akaja na huyo mjomba wangu akiwepo, lakini wenyewe walikuwa wakai kwa sababu walikuwa wanasoma sekondari, wanakuja siku moja na wanaondoka. Huyo ba mdogo wangu ambao ni mdogo wake yani na baba ndo wa mwisho kabisa nyumbani. Akaja siku yake anataka nibaki.
Akawa anataka akubake.
Ndio.
Huyo nani?
Ba mdogo wangu.
Baba yako mdogo.
Ndio.
Ukiwa na umri gani wakati ulikuwa umekuwa kuwa?
Yaani bado kadogo, yani nilikuwa mdogo. Kiukweli.
Kwenye miaka mingapi? 7, 8, 9 au 10?
Yaani huko mkubwa sana. Yaani hizo changamoto zote nilikuwa nyumbani, nilikuwa ni kitu cha kukadiria miaka, lakini najiulizaje nimeweza kukumbuka kiukweli.
Kwa kwenye miaka 7, 8 hivi.
Kwenye 7, yani 6, yani kitu kurudi nyuma kuanzia 7 kurudi nyuma. Nilikuwa kwenye hiyo miaka.
Ilikuwaje mpaka itaka kubaki?
Nilikuwa mtu tu nyumbani peke yangu. Alikuja chumbani akanivua nguo. Lakini baadaye mimi nikawa namwambia hapana. Yaani nasema tu hapana. Sikujua ni kitu gani kilichomsababisha asite na akaacha akaondoka kuweza kulala na mimi. Baba sasa katika kuishi kule watoto wote si wakaondoka.
Na ni babako mdogo kabisa, mdogo wake na baba yako.
Kabisa, yani toka nitoke.
Alikuwa na umri gani yeye? Alikuwa ni kijana kijana au alikuwa mtu mzima?
Kijana kijana sekondari tu.
Okay, alikuwa sekondari.
Ndio.
Okay.
Basi
Na wewe ulikuwa bado hujaanza shule.
yani sijaanza, yani sasa hapo, yani hapo sasa kuna shule nilipelekwa. Kwanza nikiwa kadogo, yani kadogo sana. Nilipelekwa nikiwa kadogo sana. Nikapelekwa shule mwaka mmoja, nikakatishwa yani. Nikaambiwa mtoto, nilikuwa na miaka 3 nakumbuka. Nikaambiwa katoto. Nikarudi nyumbani. Nikapelekwa tena nikiwa tena na miaka 4 tena nikarudishwa. Nikaambiwa katoto. Kwa hiyo nikabidi nikae nyumbani kabisa nisiende. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo baada ya kutaka kubaka nini kikaendelea?
Mimi sikusema wala hakunifanya chochote. Yaani aliondoka tu na siku hiyo walikuwa wamefuata hela wakaondoka. Nikani bibi sikumwambia, sikumwambia mtu yoyote. Basi tumeenda kukaa hivyo hivyo. Sasa siku moja yule mjomba wangu akiwa ananipiga, yaani bibi yangu alikuwa anaenda kwenye kikao. Sasa alikuwa hajui kama anapigwa, kuna vikundi hivyo alikuwa anaenda. Nimekaa mwenyewe. Sasa siku hiyo alivyoona tu bibi huyo ameondoka, ametoa mguu na akachukua fimbo akaanza kunipiga. Akanipiga, akanipiga, nikawa napiga kelele namuita bibi. Bibi si akasikia akarudi akaniambia kumbe ndio hii kazi unaoifanya. Akaniambia emva tuondoke wote. Hakukaa siku nyingi akaondoka kwao. Nikasema bora bibi asante. Yaani nikasema laiti ungelijua mateso niliyokuwa nayapitia. Basi tu. Hivyo tukawa tunaishi, tukawa tumeendelea tu kukaa nyumbani mimi na bibi. Maisha hivyo vya shida, tukipata mboga twala, tukikosa tunalala. Sasa huyo mdada ambao sasa alikuwa nyumbani, huyo ambao alikuwa kwa shangazi yangu. Yaani kila mtoto aliyekuwa anatoka kule kwa shangazi kwa lazima apitie kwa baba mdogo wangu. Sasa ambapo mimi baba alinidanganya niondoke, Regina akaja. Sasa huyo dada yangu naye ndo akaa anakuja. Akaja nyumbani pale akaitwa, kwa sababu bibi alikuwa na shida, akasema mimi nahitaji mfanyakazi wa kunisaidia. Sasa mimi mwenyewe kana naangalia yale maisha nasema, afa mfanyakazi huyu tunavyomleta tunakaa naye wapi? Lakini akasema nitakuwa nalipa mimi. Wakamleta kweli, tulikuwa hatupishani sana kivile. Lakini bibi hakumtaka kumfanya hivyo kwa sababu alivyosikia tu story yake. Akasema basi wewe nitakulea kama mjukuu wangu. Akasema sawa, tukakubali, tukawa tunaishi naye. Sasa hapo ndo changamoto zilipoanzia. Tulivyo siku hiyo tulikuwa tumekaa mimi na Ndugu zangu, sababu mimi baba nilimjua yule. Yaani alikuwa siku akitaka kupiga au kuanzisha ugomvi, unamjua. Yaani kwanza siku atakuja anakuchekea, alafu dharau fulani hivi. Kwa siku hiyo alimpiga mke wake. Muda huo nimeachana mamangu, sijai hata hajaja hata kuniona.
Yuko Uganda.
Sasa huyo baba akaja kumpiga mke wake, akamfukuza nyumbani. Kumfukuza nyumbani, nikabidi sasa wale watoto si wako, yuko peke yake, walikuwa wawili, alikuwa na tayari na watoto wawili. Sasa wako peke yake. Ikabidi twende tukafanyeje? Tukakae nao sisi, mimi na yeye. Tukaenda kule kukaa nao. Tumelala usiku. Mimi wote, yani tulikuwa tumelala chumba hiki kimoja. Baba na dada zangu, yani wote tumelala kwa sababu sina watoto. Kwa hiyo tumeweka godoro chini tumelala. Usiku yani kama Mungu tu ananiambia mstuka usingizini. Nimestuka usingizini, nakuta watu kwanza nikaa naota kama watu wanabembelezana. Kama mtu anamnyenyua mtu mwenzie atoke chini aende juu. Nakuta ni dada yangu.
Dada yako.
Ndio. Yuko na baba kitandani wanabembelezana, sijui mimi nitakupa nini, sijui tutaishi maisha gani.
Huyo ni dada yako kivipi?
Huyo sasa ambao aliletwa wako na babangu.
Na ndo aliletwa kama mfanyakazi.
Kwanza nikastuka. Alafu nikasema moyo tulia, nikajifanya kama nimelala. Kukakucha vizuri. Hakujua kitu. Sikumuuliza. Nikamwambia fine, tuendelee. Yule dada alikuwa na tabia ambazo yani kiukweli mimi mwenyewe hizo tabia nilikuwa yani namwangalia ni mimi mwenyewe namtetea sometime. Anaenda nakuta yuko na wanaume juu, yuko na watu juu, mimi ndo namwangalia. Yaani tabia ambazo najua kwamba za watoto wa kike ndo alikuwa nazo yeye.
Wakati huo mlikuwa mna umri gani? Unasema hamkupishana sana. Hapo mlikuwa mmefikisha miaka mingapi?
Yeye hapo yeye alikuwa mkubwa kwangu, lakini kwa sababu alikuwa mfupi nasema tulikuwa tunalingana, lakini
Lakini alikuwa mkubwa kwako. Alikuwa amekuzidi miaka mingapi?
yani kama miaka 4.
Okay. So wakati huo ina maana yeye kwa kumkadiria wakati anafanya hayo yote alikuwa na miaka mingapi? Na ulikuwa na miaka mingapi?
Yeye alikuwa, mimi nilikuwa kama miaka, sasa ndo hapo sasa ndo naanza kusema sasa nilikuwa kama na miaka 6 mimi, 7 kuendelea. Nilikuwa na 7, nilikuwa na 7 hivi. Yeye 12, 13, kitu kama hicho.
Kwa hiyo alikuwa na kama 12, 13.
Basi tukaendelea, nikaa nakaa naye hivyo, namheshimu tu kama dadangu. Yaani tukawa tunaishi maisha hayo. Sasa siku kuna hiyo Yesu, yani hapo tumeshaachana, yani sasa tukabidi turudi tena kwa bibi, mke wake sakarudi. Tukabidi turudi tena kwa bibi. Tukarudi. Tabia zake zikawa sasa ndo hizo, yani mambo ya wanaume sana, vitu hivyo yani sana.
Wakati huo aliendelea na mahusiano na baba yako?
Sasa hapo mimi nahisi waliendelea. Nahisi waliendelea. Lakini mimi binafsi mimi sasa nilivyokuwa nikiwaangalia wale, yule dada alipata mimba kutoka kwa huyo babangu.
Kutoka kwa baba yako.
Ndio. Lakini kabla ya hilo, kwa sababu alikuwa na watu wengi wengi, afu mimi mwenyewe siri zote nilikuwa nazitunza mimi. Yaani sometimes hadi siku hiyo bibi akamfukuza, akamwambia nilo sikufunguli mlango, mimi ndo nikasingizia naenda kunywa maji, nikafungua mlango akaingia ndani. Na alivyoingia ndani akaikti uongo. Akasema wewe umeshadanganya, pa nikaendelea na mimi nikajifanya nalia mwenzio. Kumbe hapana. Basi tukaendelea. Tulikaa sana. Kwa mimi sasa shangazi yangu huyo ambaye ana chuo, huyo ambaye tulikuwa ni wa mjini mjini huko, alikuwa ni mlemavu wa mguu. Yaani pote pote nategemewa mimi. Kwa inabidi niende siku hiyo kwa shangazi yangu nikamsaidie katika kazi zake. Naenda. Lakini nilikuwa naenda kwa kulazimishwa sana. Yaani nakuwa sitaki, nalazimishwa nenda. Kwa sababu alikuwa ananipiga. Maana mtu alikuwa anakuja pale ananiambia kwamba, yaani nikimwambia huyu shangazi yangu anakataa simu, yaani hata 100 huko anasema mfanyakazi. Yaani kila mtu anayekuja anauliza mfanyakazi wako yupo? Kwa sababu ya kipigo, mme mke wote ni kipigo. Kipigo nakula kipigo hadi mimi mwenyewe nasema sitaki kwenda. Lakini nitafanyaje, ndo nishaambiwa nenda ukamsaidie shangazi yako. Nilivyokaa kwa shangazi nikaanza kusikia hizo mambo, ananiambia dada yako kwa na mimba na mimba mimba.
Dada yako mara anataka aolewe, yani vitu vingi. Nikawa na sasa ikabidi mimi nirudi tena kwa alivyopata wanafunzi wake walivyofungua shule, mimi nikaondoka kwa bibi. Kwa sababu sometimes tulikuwa tunakosa hela ya nini, kwa hiyo inabidi mimi pale tu kuna vinyanya fulani waga ni vidogo vinajikuzaga vyenyewe. Kwa hiyo mimi ndo najaza kwenye kikapu naenda kuuza ili tupate hela. Nakuta napata hata 2000, 4000. Kuna mama yani alikuwa ameshanizoea. Akiniona kikapu changu ananiambia mwanangu leta. Kwa hiyo ananipa 2000, 3000. Sikosi. Nikirudi nyumbani bibi basi anachekelea, anafurahi mwenyewe, ananipa hata 500, ananiambia hii ya kwako. Hivyo kwa sababu ndo hamna wa kumsaidia, tutafanyaje? Basi tukaendelea kukaa hivyo maisha hayo. Dada akawa na ujauzito wake hivyo. Sasa yule mwanamke ambao sasa ndo mke wa baba kwanza kabla hata hajajifungua, yeye akaja kujifungua kwanza. Mke wa babangu akajifungua. Yaani walikuwa marafiki, yani ambao marafiki yani uli bila kuniita mimi. Hivyo. Sasa siku moja uadui ulianza alipogundua yeye anatoka na baba. Uadui ukaanza, ugomvi, afu uchawi mwingi. Yule dada nusu ya kufa na ile mimba, lakini tulisali kwa imani. Tena mimi ndo nilikuwa kiongozi wao maskini, naomba, naombea Mungu msikie. Kweli hadi anaenda kujifungua, amejifungua salama. Mimi ndo sasa mama wa nyumbani napika chakula. Siku hiyo nilijua kupika, nilijua kuandaa vyakula, nikapeleka hospitali. Basi akatoka salama hivyo, yani ugomvi ukawa mwingi. Sasa yule dada yangu wamekaa nyumbani, mimi siku moja huyo mdada sambao yeye na inasemekana kwamba yeye ndo wa kwanza, mimi wa pili. Yaani ubishani uliopo hapo. Na yeye ni wa Uganda, akaja kuletwa nyumbani. Tukawa tunaishi naye nyumbani. Tumeishi naye. Siku hiyo tumeenda kule kwa baba. Yaani yule mama alikuwa na tabia ya kutupiga. Naambia kwa nini unatunyanyasa hivi? Anasema kwanza hapa sio kwenu. Anatunyanyasa nini? Anatunyanyapaa. Mamangu alikuwa anawapenda wote. Na mama na huyo mdogo wangu huyo walikuwa ni wanapendana sana. Yaani kwenye shida wanasaidiana. Sasa akawa anamnyanyasa. Yaani unajua ni anatunyanyasa afu watoto wake anawapendelea. Siku hiyo tumeenda shamba bwana, tumelima tumerudi. Kweli alikuwa amesimama na mwanaume, wamesimama anaongelea nini sijui mambo ya mimba, alikuwa na mimba nyingine ya tatu. Wanaongelea mimba, anaongelea mimba. Nika najiuliza anaongelea nini? Kila tukaenda shamba namuona naye. Nikamwambia, sasa subiri nitakachokukomesha wewe. Siku hiyo baba alimwachia hela mchezo, alikuwa ametoka Uganda, maana naye alikuwa anafuata dawa Uganda. Alikuwa amefuata dawa. Alikuwa hayupo nyumbani, ameenda kikazi huko. Sasa huyo mama aliachiwa hela ya mchezo. Tukaja kumpa huyo mama yetu, tukampatia hela ya mchezo. Sasa tukawa tumeficha hela nyingine. Sasa maana bibi mwenyewe alikuwa na shida na dawa, yani alikuwa jicho lilikuwa linamsumbua. Sasa mimi nikasema, nikashauriana na huyo mdada, alikuwa anaitwa Koko, jina lingine Nyaminsi nazo kama. Sasa nikaa nimemwambia Koku, sasa hapa tunafanyaje? Afu bibi angalia hali yake, afu baba mwenyewe atuelewe, afu huyu mwenyewe akipewa hela tukiambiwa tukachukua hela dukani atuelewi. Nikamwambia sasa subiri. Tukachukua hela 20,000 tukaificha. Wakaja tukaja kumpa huyo mtoto ambaye tumpe hela ikaja haijatimia. Sasa wakaja kutusema, wataka tusema akatusema. Yo mama akaja, tunaenda kununua mandazi dukani ili tupate change. Tukaenda tukaambiwa, yule mbaba akastuka. Nyewe watoto wadogo mnakula mandazi 5,000, mnakulaje mandazi 5,000? Kikawa kitu hakijamuingia akilini. Akamfuata akamwambia watoto wako wamekuja dukani. Akaja tuuzia, akasema watoto wako wamekuja dukani wanataka mandazi 5,000. Inakuwaje? Basi tukaitwa, hela mlio mmeficha hela. Tukaambia hiyo hela mmeitoa wapi? Tukasema uongo. Tulichikiwa fimbo jamani, nilipigwa. Yani kwanza tulipigwa mpaka yani mimi sasa ikabidi niseme huyo hapa alificha hela. Kweli sasa tukabidi tukaitoa hela yote. Akasema sikujua ni mkumbe alikuwa ameficha 20,000. Tukapigwa pigwa pigwa pigwa. Sasa hicho ndo kikawa kisa kisingizio. Baba akarudi. Alivyorudi tukaambiwa tumeiba hela.
Mmeiba hela shilingi ngapi? Aliongezea na uongo, nilipigwa kwanza na mimi ndo alikuwa anipende. Maana hata nilipokuwa nikienda kwake, maana miguu yote ilikuwa imejaa funza, yani vidole vyote yani havionekana, alikuwa ananichoma hadi ananiingiza miba kwa ndani kabisa. Ananichoma nalia. Kwa hiyo bibi hadi akaogopa kuwa ananipeleka anitolee funza. Sasa hapo ndo kikaa kisingizio, tukasingizwa, tulipigwa kuanzia asubuhi hadi jioni. Na bila kupewa chakula chochote. Tukakaa hivyo. Sasa nikajiuliza ya maisha gani tunavyofanyia hivi, ndio tumekosea, tusameheni, hatutorudia tena. Sasa nikaa nimeliweka moyoni mimi na yeye, nikamwambia sasa subiri. Hela dukani, duka linafilisika, afu sisi wenyewe tunaona kabisa, yani kwao anakimbizia kwao, yani babangu yani kama yani kwa namuhurumia sana. Siku hiyo baba kweli aliondoka asubuhi, alirudi jioni. Nilikuwa na uchungu sana. Hivyo alivyorudi nikaa nimemwambia, tukamwambia wote, tukamkimbia, tukamwambia baba, tumemsikia huyo anaongea na mwanaume. Tukamwambia tu tumemsikia anaongea na mwanaume na anadai ujauzito sio wako. Akasema sawa. Alipigwa kwa kweli, alipigwa hadi mimi mwenyewe nimeonea huruma.
Huyo mama yenu sasa.
Ndio. Alipigwa sana. Yaani ni alipigwa sana hadi nikamwonea huruma, afu akaambiwa ondoka nyumbani, akafukuzwa nyumbani. Alivyofukuzwa, na ilikuwa ni tabia yake, sio kwamba ilikuwa ni tabia yake. Kwa hiyo yani hata baba hakustuka wala alijua tu. Basi akaondoka. Na alivyokuja kuongezea katika biashara yake, anaona haiendi, vitu vinaibiwa, vitu vinapotea sana. Kwa hiyo ndo hasira zikamzidi, akampiga, akamfukuza nyumbani. Sisi tukabidi tukakae na nani, na watoto pale. Sasa akasema njooni mkae nyumbani. Mimi nilikuwa sijui kupika, sijui chochote. Lakini yule mwenzangu alikuwa kidogo kupika pika nini anaweza. Hapo ndipo ilipoanzia sasa changamoto ambayo kiukweli iliniumiza sana.
Pole sana.
Asante. Basi nikawa nakaa na baba. Siku moja nimelala. Kwanza kabla sijaliongea, nakumbuka hiyo tabia ilikuwa sio mara yake ya kwanza.
Nani
Babangu. Nikiwa mdogo, yani ni kumbukumbu pia nayoivuta hiyo. Mdogo sana alikuwa ananishika mdomo. Yaani wakati bibi ananiita, "We Justa wewe." Baba ananishika midomo, ananipeleka kwenye migomba, anakuwa ananiingiza vidole sehemu za siri.
anakuingizia vidole sehemu za siri?
Kwa sababu nilikuwa kadogo sana. Sasa tumekaa hiyo siku, tumekula vizuri, tumemaliza, kila mtu ameenda kivyake kulala. Baba akaja usiku. Nikaota mtu, yani mwanga mkao unanimulika usoni, afu mtu kanivua chupi. Nikaja nikastuka usingizini, nikataka kupiga kelele, akanishika mdomo. Nikamwambia baba. Akaniambia sitaki kupiga kelele. Akaniambia nyenyuka hapo. Nikanyenyuka. Nimeshikwa mdomo. Nikaenda sebuleni. Nikamwambia baba kuna nini? Yaani nikawa naogopa sana. Nikamwambia baba kwani kuna nini? Kwa nini unafanya hivi? Akaniambia mimi nataka nilale na wewe. Ulale na mimi?
Hapo umekuwa kuwa sasa una miaka mingapi?
Sasa hapo ndo kama na miaka 8 9.
Okay, kwenye 9.
8 hivi. Yaani kitu kama hicho. Akanipeleka chumbani kwake. Akaniambia usipige kelele, akanishika mdomo. Akatembea na mimi.
Wewe ukiwa na miaka 8.
Ndio. Akatembea na mimi.
Miaka 8 ulikuwa ushawajua wanaume?
Ndio. Hapana.
Kwa wa kwanza akawa baba yako mzazi.
Ndio. Nikatoka naye. Yaani hata kulia nashindwa. Alafu alivyomaliza akaniambia ukimwambia mtu yeyote, iwe bibi, iwe nani, ni marufuku. Uoga ukawa umejaa, yaani kiasi kwamba yani hadi kukaa naye hivi naogopa, nikaa nang'ang'ania nirudi kwa bibi, yeye hataki. Anasema wanangu amekaa sana huko, leo anakaa na mimi. Basi. Siku ya pili tena hivyo hivyo. Kesho.
Akakuchukua tena.
Siku ya pili. Lakini bibi yangu katika kukaa akasema, yani roho yake ikawa inamtuma yote, namwambie muite huyo arudi. Sasa kabla hatujarudi Bibi akaa na baba sasa akilewa. Anasema anatupiga, yani anaweza akafika tu akapiga mabanza, akapiga makofi, yani akajisikia tu mwenyewe amani. Siku hiyo akanitamkia neno. Yani wewe ukiolewa sehemu nakufuata. Nikamwambia unanifuata, unanifuataje? Akaniambia cha kwanza wewe sio mwanangu. Kwanza nilimuuliza kwa nini babu hujanipeleka mimi shule, afu kwa nini unapenda kuniletea mimi nguo za ndani kuniletea au ni yani kana muuliza maswali ambayo kweli vitu hivyo alikuwa ananifanyia. Nikamwambia cha kwanza hujanipeleka shule. Nikipeleka nguo kwa fundi inakuwa ngumu kunipa mimi hela ya matumizi. Lakini nashangaa wenzangu wamepeleka wote shule, mimi hujanipeleka shule kwa nini? Akaniambia cha kwanza wewe sio mwanangu. Nikastaki kwanza, nikakaa nimemsikiliza, sio mwanao. Cha pili sikupendi, cha tatu huna akili. We maana we ni mwanamke tu. Nikamwambia mimi ni mwanamke tu. Yaani nikaa naishia kulia. Nikikumbuka nikamwambia kumbe ndo maana amelala na mimi. Ndo maana hamjanipeleka shule. Ndo maana amenitelekeza. Ndo maana mnawapenda. Yaani ikawa ni yale maneno kwenye kichwa changu, yani nayavuta, yani nakuwa najisikia huzuni. Basi hivyo hivyo nikaa nakaa naye nikasema sasa, nikamwambia mama mwenyewe huyu wa kambo hanipendi. Hivyo hivyo ananisema akikaa na mimi naweza nikatengwa, naambiwa nanuka, naambiwa mchafu, naambiwa yani hata kula nao walikuwa wananikatia kwenye migomba chakula, wananiwekea, maana nilikuwa nafunza hata mikononi hawawezi kunitolea, nakula peke yangu. Yani nikaa naishi maisha ya kutengwa, nawekewa chakula kwenye migomba. Yani naweza nikafukuzwa hata nisiwe kabisa nao.
Na wakati huo wote mama yako hakuwahi kurudi
Hakuwahi kurudi.
na wala hakukuwa na mawasiliano yoyote labda.
Hamna. Hakuwepo yoyote.
Maisha yakaendelea.
Ndiyo akaendelea. Yaani nikaa nachukiwa, yani ni ile yani kama laana sijui ya kuchukiwa. Nilikuwa nachukiwa, yani hata kule kwa shangazi zangu wenyewe nilivyokuwaga nakaa. Nilikuwa nachukiwa, yani wanaweza kaka, hata bibi yangu mwenyewe alianza kunipenda tu hicho kipindi. Lakini huko nyuma kabisa nilikuwa napigwa mawe, yani naweza nikakaa hapa nikapigwa mawe. Nalia, yani nalia mna, yani kila mtu akiniona kichefuchefu, kila mtu nikajiuliza kwa nachukiwa mimi. Hivyo yani kwa nikaona tu ni kawaida, nimeshachukiwa, wananichukia tu. Basi tukaendelea hivyo, tunaishi hivyo, tunakaa mimi. Yaani maisha tu ya kunyanyapaa.
Wakati huo bado unaendelea kutembea na baba yako mzazi.
Hapana, hakutembea na mimi tena.
Alitembea naye mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu mke wake alikuwa amesharudi nyumbani, alikuwa ameenda kwenye kikundi hayupo. Akaniita chumbani. Nikamwambia nifanye nini? Akaniambia kaa hapo. Ndo akatembea na mimi. Na mdogo wangu mwenyewe wa kiume alihisi huyo sasa ambacho nilikuwa nafuatana nacho sana na kibeba nini. Kikasema wewe dada ulikuwa chumbani, nimekuona baba amekuita chumbani. Sasa yule dada ambaye sasa ndo dadangu mwenyewe hadi akataka kustukia, akasema mimi. Nikakataa, nikamwambia bana alinituma nimpelekee vitu. Na yule dada aliguna. Wewe, nikamwambia hamna bana. Hivyo yani kama maisha hivyo. Si unajua hawezi kuamini mtu anajua baba yake hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini yule mtoto aliona kwa sababu nilikuwa napiga kelele mle afu mtu ameniziba mdomo. Waka anajitahidi lakini anajiuliza kwa sababu nilioingia chumbani ni mimi. Ninayepiga kelele kwa watu, wakati wapo watu wawili hata kama ni mtoto taisi tu. Hivyo tulivyokuwa tu nikaa nimeendelea. Kwa hiyo nikaa nimetembea na babangu mara tatu. Basi kwa hiyo tulivyo maisha yakawa yanakuwa magumu. Yaani mimi kana najihisi kwenye ile familia sijui niliwakosea nini. Kwa sababu yaani nilikuwa najiona yani mimi ni kila kitu ni mimi, afu nikija kuangalia bibi yangu mwenyewe ndo hivyo. Kwa hiyo tukawa tumeondoka pale kwa baba. Bibi akasema warudishe huko akae, mke wake akarudi. Tukarudi kwa bibi. Tumekaa kwa bibi hivyo hivyo. Yaani unashangaa tuko kwa bibi lakini kesi inatukuta tunakuja tunapigwa. Yaani kesi tu inatukuta tunapigwa bila sababu. Hivyo tukaendelea kuishi. Sasa tumeishi, tumekaa. Kwanza hapo tulivyokuwa kule kwa baba, yule mtoto mamake na yule mtoto ndo alimfuata kule kwa baba. Alikujaga kumfuata kwa sababu yule mwanamke aligomba akasema sijui nini mume wangu namfuatafuata, kwa akabidi amchukue mwanae. Lakini kabla tupo huko kwa bibi yangu yule mdada sasa, siku hiyo tukaja kutoroka nyumbani. Maisha yamekuwa magumu. Kwanza tulitoka kwa baba. Tulikuwa kwa baba tukatoroka.
So anatuzuia kwenda kwa bibi, tukatoroka. Tukaenda hicho kijiji kimoja, tukaja kukamatwa, sijui hata tulikamatwa. Yaani hao watu walikuwa wanamjua baba mdogo wangu. Tukaja kurudishwa nyumbani, kipigo tulichopewa. Yaani Mungu mwenyewe alisi, yaani hadi damu zikawa zinatokea kwenye macho. Zinatiririka tu hivi damu. Basi tukakaa, tukabidi turudishwe kwa bibi, tumekaa hivyo. Yule mdada sasa akaja kuchukuliwa na wazazi wake, akaondoka nyumbani. Nikabaki mimi na yule dada. Na yule dada pia na mtoto wake huyo. Mimi nikamwambia siku baba sasa, yani kama nimemjengea ni kitu fulani hivi. Sasa nikamwambia baba, nikamwambia unakataa mtoto wakati ni wako afu mnafanana kweli, unamkataa mtoto wako. Nikamwambia mimi na imani ni mtoto wako. Akasema una uhakika gani? Nikamwambia na imani huyo mtoto ni wako. Lakini alikuwa anamkataa kwa mdada, watu wakawa wanajikuta maisha ni magumu. Ni magumu. Sasa kuna kipindi ambacho cha njaa ilitokea. Sijui ni kwa ni dunia nzima, sijui ni kwetu tu. Njaa ilitokea, yani nakumbuka ilikuwa ni kama ni mwezi wa 7, lakini sikumbuki mwaka gani. Njaa ilitokea kubwa sana. Kubwa, yani ambayo yani ni kubwa hiyo njaa hiyo. Watu walikuwa yani ni mnajikuta mnakula maembe yale. Maembe tunakula hadi yakaisha, kila kitu kikaisha. Yani kila kitu kikapiga tu pa. Kwa maisha yani yakawa yanazidi kuwa magumu. Yaani ni yanazidi kuwa magumu, afu yani nikiangalia kabisa naona ni kabisa ni maisha ni magumu, ni magumu kabisa.
Ndo mkaamua kutoroka sasa. Mkaelekea wapi?
Tukaelekea kuna kijiji yani kipo tu jirani na nyumbani. Tuliondoka hapo. Kwanza katika hicho kipindi kigumu chote hatukutoroka. Tulikaa nyumbani, tulikuwa tunaenda kusaka vyakula ng'ambo sana, ni sehemu za mbali. Tunakuja nyumbani. Kwa hiyo lakini ilivyoanza hivi tukalitoa wali, huo mchele, yani mchele mnauchemsha kama ulivyo peke yake, hamna cha mafuta, hamna cha nini. Hivyo hivyo mkibahatika mmepata huko mimboga mboga imekeuka, hiyo hiyo ndo mnatumia kula wenyewe. Hivyo kwa hiyo tukawa tunaishi maisha ya tabu sana, lakini tunamshukuru Mungu hali ilianza kubadilika kwa sababu yani unajua hata ile wali unaotoa wali nilikuwa nakula mara moja kwa mwaka, yani ukisikia siku ya sikukuu ndio mimi mwenyewe siku nafanya sherehe, yani tulikuwa yani mara moja kwa mwaka. Vitu kama wali nilikuwa nikiangalia mtu anakula nashangaa, yani nasema wana hela, kumbe ni maisha magumu. Yani kuna na najikuta nasema hao ni matajiri wana pesa, alafu muda wetu tunakula kwa mwaka babangu ana maduka. Yani niseme tu kwamba babangu alikuwa na maisha ambayo si mabaya, yani sio mazuri, alafu sio mabaya.
Ya wastani ya kuweza kuhudumia familia.
Yani ambayo kuweza kuhudumia, yani hata nikataka chochote yani kile ningepata. Na hata yani wadogo zangu wote wamesoma na wote walipelekwa shule. Nikashangaa mimi ndo naambiwa mpumbavu, kwanza sina akili, sijielewi, sijitambui. Akakataa kunipeleka shule. Maana hivyo mara tatu nilivyorudiwa chekechea hiyo nilishinda pia. Na kila nilichokuwa nafanya nilikuwa nashinda, sema wananikatisha. Hiyo nikamaliza kabisa. Bibi yangu anataka niendeleze. Ilikuwa wakati sasa wa Magufuli ambaye alisema ukiwa na viatu sijui na mabegi unaruhusiwa shule bure. Wakakataa kuninunulia kunipeleka shule. Wakaniacha nyumbani. Ni roho ambayo naumiaga mpaka leo. Na nilikuwa yani mle ndani hamna aliyekuwa yani anapenda kusoma kama mimi. Nikifanya hiki bibi ananiambia mjukuu wangu najitahidi. Nikiona nikichapwa fimbo kisa. Yani hadi unakuta yani nachapwa fimbo lakini nafurahi mwenyewe, naona yani ndo ananiongezea akili, anazidi kunifundisha. Hivyo kwa hiyo ikabidi tena shule mimi niishie chekechea peke yake. Chekechea kama chekechea, nisiendelee. Wengine naona nyumbani wanaendelea vizuri, ambao sasa ndio huyo mtoto tena ambao huyo ndo damu ya baba huyo kabisa, ambao yani yeye yani kila anachokitaka anapewa.
Anapewa.
Sasa nikaa nakaa najiuliza, mimi na wewe tumetoka tumbo moja, kwa nini mimi nibagulie huyo apendwe? Ya unakuta naweza nikajitenga mwenyewe, nalia mwenyewe, yani kiukweli yani maisha ni yani nikaa naona kwangu yanazidi kuwa magumu. Nikasema sawa. Sasa mara tatu ilivyotoka na mimi nikaona hii ni finali sasa, yani hicho alichokifanya mara nyingine sintaweza kuvumilia. Nilitoka nyumbani mara kwanza nikakamatwa. Nikaenda kufanya kazi za ndani. Bibi pia alikuwa anaumwa muda huo huo. Kwa nini ikabidi nikafanya kazi za ndani tena? Sijakaa kumbe anataka wanitoe Freemason.
Wapi huko?
Ni kijiji lakini ni nyumbani, lakini penyewe ni yani mbali, yani nika sijui wanavita sijui ni vijiji, yani changambo kabisa, yani unapanda gari kabisa. Kwa hiyo nikaa naona yani na ni kweli usiku silali, mara manyau, mara yani mauzauza. Yani mwenyewe anasema kwani humu ndani kuna nini? Bibi sakaja akajua nimeenda kwenye hiyo familia, akasema unarudi urudi. Yani tukafatwa, nikafatwa mimi mwenyewe. Na wale ambao hadi ni ndugu zake na huyo mbibi ambao walinifuata nyumbani. Wenyewe mbona hawajakaa, walikimbia, walitoroka. Wakasema yani mlikuwa mnataka mtoe yani kabisa, yani ilikuwa imeshaandaliwa humo ndani manyao kila siku. Kwanza uruhusiwi kuingia sebleni. Chumba ambacho nilikuwa naingia mimi, alikuwa anaambia mna mtu yoyote kuingia mle ndani. Hamna aliwahi kukanyaga. Na ukiingia kweli ni chumba cha mauzauza. Ni mauzauza, ni kama vitu, yani kama kuna vitu vimefugwa humo ndani ambavyo hata wewe mwenyewe yani ukiingia kwanza unabidi uwe na moyo kidogo.
Vitu gani, wanyama au
Yaani watu weupe, yani unakuta pembe hii, pembe hii, pembe hii, yani kama pembe si ni pembe nne nyumba inakuwa mara nyingi. Kwa hiyo unakuta sasa mle kuna yani kama kitu kinatokea hapo kinarudi, nyau ndo alikuwa mle ndani.
kwenye hicho chumba? Na ulikuwa unaingia kufanya nini?
Mimi ndo niliwekwa huko nilale.
Ndio ulikuwa unalala wewe huko peke yako?
Ndio. Ndio. Kwa hiyo unakuta usiku silali. Sasa mimi nilikuwa nasali sana. Nilikuwa nasali. Yaani kila kulala ni lazima nisali, alafu nilikuwa nikisali mdomo unakata.
Wakati huo ulikuwa Muislamu
Nasali kwa nasema Mungu wangu sasa.
na umesoma madrasa
Hapana. Sijasoma. Basi hivyo yani nika naishi hivyo. Bibi akanifuata, nikafatwa kweli. Nikaambiwa mlitaka mchukue mwanangu. Lazima hii nyumba inachoma na watu wote wanajua nyinyi ni kina nani. Ikabidi nichukue. Na yule mwanaume nikaga hatuangaliani usoni kabisa, hadi nikawa nasema Mungu wangu huyu mtu vipi? Ni hatuangaliani. Yaani mwanzo mwisho hatuangaliani. Kwa hiyo hivyo nikafatwa, nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani. Sasa hapo nikapigwa tena fimbo za, yani fimbo zenyewe. Unatoroka. Kaambia, umenipiga sawa baba, asante. Nimekaa hivyo ni kunyanyapaliwa, ni kwangu ikawa ni mle ndani ya familia kama mimi ndo kikwazo. Alafu katika watoto walikuwa wanapenda kusali, yani mimi ndo nilikuwa napenda yani hata kusali, yani wengine lakini hicho kitu walikuwa hakielewi. Sasa nikaja kwenda kwa mjomba wangu. Kwa huyo mjomba sasa alikuwa ananipiga. Sasa hapo nikakuta ni baba kabisa refu kubwa. Nikaenda kwao. Akaja kulala na mimi tena na yeye.
na yeye huyo mjomba wako.
Akalala na mimi. Tena wewe ni kila siku gani nikienda tukiagizwa tukafate kuni. Ni ananikaba kwenye kichaka anatembea na mimi. Nikasema sio nimfuate shangazi. Nikaona sintaaminika.
Kwa ulikuwa unaogopa kuongea kwamba hawatakuamini.
Yani wanaogopa kuongea foto wananitishia. Wananiambia nitakuua. Kwa na nyamaza nalilia moyoni mwangu. Nikimwona yani hata nyumbani yani kama nimekata mazoea kwenda kule kwao. Nikasema mimi sirudi, wakinituma siendi. Yaani kwa hizo sehemu kwa huyo mjomba wangu huyo na kwa huyo shangazi yangu huyo alikuwa ananinyanyasa, ananipiga, anitaki. Nilikuwa siwezi kwenda. Yaani nilikuwa nawakatalia lakini ni wananiforce hadi huyo shangazi akaja, kizazi kikaja kutoka, alikuwa na mimba, kizazi kikatoka jumba. Maana kwa anisingiza makosa na piga, yani ananipiga yani kama vile mimi ni mnyama ajali kitu ninachomfanyia japo nilikuwa mdogo. Basi sasa huyo ba mdogo nikasema sasa sijui ndo huyo mjomba naye. Nikajiuliza mjomba analala na mimi. Ba mdogo kataka kutembea na mimi. Baba tena ndo kabisa. Sikuwa nimekaa, plani yangu ikaja nimfuate mamangu kwa sababu nilikuwa kama sasa katika kukaa kwangu huko kwa shangazi naonaga ndugu zake na mamangu, ndo nikawang'ang'ania nikasema mniache tunaenda wote kwa mama. Kwa hiyo akanipelekaga kwa mamangu.
Uganda.
Hapo alikuwa amesharudi kuna nandi eneo wapi kijiji sijui ni wilaya hiyo panaitwa Nyakatuntu Mkisanda, na penyewe ni mpakani sana, yani humo ni ndani kabisa. Basi ikabidi niondoke, nilipelekwa nikakaa mwezi mmoja nikarudi.
Ulimwambia mama yote aliyokufanyia baba yako na yule?
Hapana, sikumwambia hata mama mwenyewe sikumwambia. Basi sasa nimekaa siku hiyo, kuna rafiki yangu mwenyewe alikuwa anamtaka baba yake. Tumekaa tumeplani kutoroka. Tukatoroka. Sasa hiyo ni mara ya tatu natoroka. Nikatoroka naye.
Tulikuwa tuna 4,000. 4,000 yenyewe tukabembeleza, tukafika hapo kesho, tukapanda gari, tukabembeleza penyewe kwenye gari. Tukakubaliwa, tukapanda. Tukaenda hadi kuna kijiji kimoja ambacho yani tuseme tulikuwa tuliposhushwa katikati, kwa sababu ile tulikuwa haitoshi kufika sehemu ambayo tunaenda, ikabidi tushuke njiani. Basi tumeshuka njiani, ilikuwa kama mida ya saa 4, kwa hiyo pale kwenye hicho kimji hicho tulishushwa kama saa 4:30 hivi, yani ilikuwa sio mbali sana. Tukaanza kutembea sasa. Hatuna nauli, afu sehemu yenyewe ni mbali, yani ukimuuliza yani mtu yani akikwambia sehemu ya Kayanga, afu kutoka kesho hadi Kayanga ni sehemu ya mbali sana. Tukaanza humo njiani kutembea tembea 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 hadi saa 4 usiku. Kuanzia asubuhi hiyo saa 4 hiyo saa 5 mpaka saa 4 usiku tunatembea.
Mpaka saa 4 usiku.
Tumefika sasa sehemu moja. Yaani hapo tulikuwa tunaona pembezoni kabisa. Hasa humo ni polini polini, huwezi ukapita peke yako. Yaani pembezoni kabisa napaona kule kwenye kijiji cha mamangu. Basi tukaendelea tukawa tunakaa hivyo. Tukafika sehemu moja, nikamwambia sasa wewe huku tunapoenda usiku huu tunapajua. Nikakutana na mdada mmoja anaenda mashineni. Akatuambia mnaenda wapi nyie watoto usiku huu? Alafu tukaongea na mazungumzo mengi sana. Tulimwambia unaenda wapi dada usiku? Akatuambia naenda dukani, unaenda kusaga mahindi, nimechelewa wanangu, yani nimechelewa, nyie acheni. Nikamwambia maskini ya Mungu, pole, Mungu akakujalie. Akatuambia basi twendeni mkalale kwangu ili kesho mtaenda hiyo safari yenu. Tukaenda kwake tukakutana na kae na mume wake wawili tu. Wakatukaribisha saa 4, hawatujui tumetokea wapi. Tulilala sebleni. Tukala chakula, wakatupa chakula cha usiku, afu nimechafuka ni balani, ukiliona gauni utasema sijui mtu alikuwa ametoka wapi, yani alikuwa ametoka shimoni afu ndo kafufuliwa kaja hapa.
Vumbi mpaka kwenye magoti.
Vumbi, yani hadi yule yani imeshajichora chora, yani ukiona unasema yani bora hata ingekuwa vumbi unakunguta inatoka. Kwa hiyo nimechafuka, yani tumechafuka haswa. Basi tukafika, mama akatukaribisha asubuhi saa 2 tena tukaondoka. Tukamwambia sisi tunaondoka mama. Tukamwambia tu, yani tukamshukuru afu tukaondoka. Tukafika kwenye kijiji cha mamangu sasa, tukafika saa 4. Sababu ilikuwa ni mikato mikato mingi. Tukafika kwa mama, tukakuta hayupo. Kaikumbuka afu nikaenda kwa majirani zake na nimechafuka, unajua na hadi yule mwenyewe akanashindwa hata kuniuliza umetoka wapi. Nilivyomuona mamangu yani leo ilifly, nikakimbia kwa mama. Mama akanisukuma kwa, wewe umefuata nini huku? Nikamwambia hapana mama, nimekuja. Ona ulivyochafuka. Yaani kwanza cha mwanangu karibu, afu na nilikuwa kuna nguo zangu nimeziacha kule nyumbani. Kwa hata kuniambia basi ingia ndani ubadilishe nguo uondoke, hamna. Akasema naomba uondoke haraka. Akanipa 500, nakumbuka kipindi hicho 500 ndo zilikuwa zimetokea zile za vilingo vilingo. Akanipa 500 akakichukua pap, ondoka. Akanifukuza kwa matusi makali, akinifukuza ananiambia ondoka hapo, kwanza umetoka huko kwenu, mimi umenifuata mimi mamako.
Huyo ni mama yako mzazi.
Mamangu akanifukuza, nikamwambia sawa bana. Nikaondoka, tukatembea saa tena kwa mguu, yani tena tukarudi kwa mguu, tukabidi tena turudi. Tumetembea, yani tulitembea tena 500 hiyo tulikuwa tukanunua kijitu fulani hivi scones scones njiani, tukagawana tukala, tukaanza safari ya kutembea. Tumetembea hadi jioni kwa watu kwenye majumba ya watu. Hivyo fika saa 10 sisi tukaanza kupika kwenye majumba ya watu, tuomba kazi za ndani. Tuomba kazi za ndani, tuomba kazi za ndani. Kuna mama mmoja tukamkuta yuko nje, afu hatujaa kitu, njaa inauma. Toka tulivyokula kwa kaskonzi kamoja. Huyo mama akasema, wanangu mlivyochafuka, mmetoka wapi nyie? Tukamwambia, tukaanza kumueleza. Hatukumueleza ni hayo yote. Sasa tukabidi tudanganye. Tukamwambia sisi tulimetoka huko. Yaani tukawa tunaeleza maelezo ambayo hayaeleweki. Yule mama akatukaribisha, akatupeleka ndani, tukala, akatupikia uji tukanywa, tukakaa hivyo. Akasema mimi sitafuti wadada, maana mimi mwenyewe alikuwa na wadada wawili. Tukapikiwa chakula cha usiku tukaa, tukalala. Asubuhi akatuambia rudini nyumbani. Sasa yule mdada yule ambaye nilikuwa naye akajifikiria akasema, kuna baba yangu yuko sehemu fulani Kanyerere, kwa hiyo tupande boda ataenda kulipa. Tukaenda tukakuta yeye mwenyewe maisha alionayo.
Huyo babake mzazi.
Jamani ni magumu, afu mwenyewe kwanza tuliambiwa na ukimwi. Hiyo familia ilikuwa na ukimwi, lakini mimi sikumtenga. Ilikuwa yani nampenda tu hivyo yani. Tukaenda bibi kweli ni anaumwa, ni anakoa, ni baraa. Kula kwenyewe kwa siku mnakula ni Chakula ni kaugali kanakopikwa unabaki unajilambalamba mwenyewe. Kwa hiyo nikabidi sasa nikamwambia sasa ndo maisha gani haya? Ila ndo hivyo sasa tutafanya nini? Tulikaa kama afu ya mtoto alikuwa anasoma shule. Kwa hiyo sasa ni ngumu afu kula ni anatafutwa bara. Tulikaa kama siku 3 4 hivi. Tulikaa. Akaja kutushikia fimbo, hatujui hata wala nini wala yani sababu wala nini, akawa anatupiga tu fimbo. Alafu tulikuwa tukikaa pale tunamuombea, tunamsalia humo ndani, tunamwombea uzima nini, ananiambia kwa kweli ulivyokuja najisikia amani mnavyoniombea. Yaani na nilikuwa anakata yani kukohoa umsikii. Hivyo hivyo siku akaja kutupiga fimbo, akatuambia naomba muondoke, akatufukuza tena saa 2 asubuhi. Tukafukuzwa. Sasa hapo ndo ilianza na penyewe safari hiyo ilivyokuwa nzito. Tukaanza kutembea kwa mguu kutoka huko. Yaani saa ambao ukitembea ni mle unafika hata masaa 8 hivi unafika kabisa unatembea. Sisi tunatembea kwa mguu. Tembea ni tembea mguu, tembea na wewe, tembea na mimi. Tukafika sehemu moja kuanzia asubuhi sasa hiyo saa 2 hadi saa 12 jioni tunatembea. Tukakutana na hatujala kitu chochote hapo. Tukakutana na hiyo kabla tujapigwa, tumepigwa na baba ametufukuza kwake. Toka jana tulikuwa tujala. Alifika stage akawa anatunyima chakula, anapika yeye na mtoto wake tuliomkuta wa kiume, wanakula chakula kilikuwa kidogo dogo tu. Kwa hiyo tukajikuta ni sasa maisha ndo magumu hivyo. Tukaondoka, tukarudi sasa ndo saa 12 hiyo tumetembea njiani. Tukakutana na baba. Baba na kibaiskeli chake tu akatupa lifti kama kwenye mlima anatushusha tunatembea hivyo, yani akawa anatuhurumia. Sasa pepe plani ikamjia akasema nina ndugu yangu na mamdogo wangu huko sehemu fulani. Twende huko. Kweli palikuwa yani sio mbali na ambapo sisi tulipokuwa tumefika. Panaitwa Muleba. Sijui Muleba na penyewe. Tukawa tumeenda. Tukafika hapo kwa huyo ndugu yake tukakaribishwa. Kwanza anatuona na mwambia nyewe watoto mmekuaje? Mbona si kawaida hiyo? Mmetoroka. Tukamwambia hamna. Akasema sasa nawapa leo. Kesho mnafua nguo zenu, kesho kutwa mnaondoka kwenu. Tukaambia sasa hapo nikaanza kushikwa na uoga, nikasema nyumbani mimi narudije sasa. Tumekaa lakini tukavumilia, tukakaa pale nyumbani kwake hapo kwake, tukakaa hizo siku. Kesho yake akatupa nauli tukarudi tulipotoka. Tulivyofika kwanza nikamkuta, yani Mungu alivyokuwa ajabu, nikamkuta baba anaumwa hayo yalikuwa na matetekwanga wanaita. Akasema yani wewe mtoto una bahati, yani la sivyo ningekuwa siumwi. Haki ya Mungu ningekutandika juu ya dari wewe. Nikasema Mungu wangu. Nikasema sawa baba. Nilishukuru Mungu, nilipiga kwanza magoti nikasema asante Mungu. Maana najua ambacho kipigo ningepigwa nisingetoka ndani hata wiki. Yaani yule baba ni anapiga hadi na kung'ata nyama anatupa kule anatema kabisa, ndio maana hata mamangu hakuweza kuvumilia. Lakini yule mwanamke alimvumilia hivyo hivyo. Anakatwa, anatolewa nyama, anakimbia kwa siku mbili anarudi. Hivyo kwa hiyo yani maisha ni magumu, yani unaona kabisa nyama inatupwa, yani unaiona hivyo. Kwa hiyo akasema sawa. Basi yule sasa baba akaja mimi nikabidi nitulie sasa kwa bibi. Hawajui kwa nini natoroka. Ni hawajui sababu ya moyo wangu. Ni kwamba cha kwanza natoroka kwa sababu ya baba, na kingine kwa sababu sipendwi na sitakiwi mle ndani. Cha pili kwa sababu bibi yangu anaumwa, anatamani niondoke hata nikamtafutie hela, lakini bibi yeye alikuwa hataki. Nikamwambia sawa. Alafu ndugu zangu wote ni wanapendwa, mimi tu. Mimi ndo sitakiwi. Yaani unakuta yani hadi amani pale nakosa, nalala kwenye mapoli. Yaani naenda najifungia humo nalala kwenye hayo mapoli. Unakuta mapoli sasa kule nyumbani yana kama vijumba jumba. Kwa naingia mle kwenye vijumba, naingia nalala, natoka. Bibi kwa yani maisha kama yani yamekuwa maisha ni magumu. Haya maisha magumu jamani. Basi nikaendelea hivyo. Sasa baba akaja kulogwa na huyo mke wake. Anaingia jikoni anapika, anaenda yani ikafilisika, yani anafilisiwa. Yani lakini mimi yale yote alionifanyia nilikuwa siaweki moyo, namhurumia. Na pale mimi nilivyokuwepo yule mwanamke ndo alikuwa anasema yani wewe ninavyokuchukia, ipo siku na wewe muda wako utafika. Nikamwambia kwani mama yani akasema ni nikija kukuta wewe umepita peke yako hapa, yani wewe nitakachokufanya, yani nakwambia nakupa, yani tu nakuahidi wewe mwenyewe tu jitahadhari. Basi Sasa Mungu alivyo ajabu, yeye kanipangia mabaya. Amepita pale, kuna rafiki yake na mamangu, yani marafiki hivi, yani ni marafiki fika fika. Fika nifike. Alikuja kumpa visu vya uso. Akafungwa siku moja, afu kesho akatolewa, maana babake ana hela afu ni askari. Kesho akatolewa. Akamwambia mamangu alikuwa anaitwa Nyangoma. Akamwambia Nyangoma, yani huko kitu nilichokifanya, na walikuwa mapacha wawili. Lakini inavyosemekana yule pacha mwingine alikuwa ananipenda mema, afu akamsisitiza sana huyu mtoto naomba akuwe salama. Hivyo. Basi kwa hiyo huyo mama yani akafanya sijui yani mwenye hatukujua kuwafanya kwa dhamira gani, kwa nini amemfanyia vile. Lakini mimi